Bwana msanii kutokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Rayvanny. Bwana Rayvanny leo ameandika historia mpya. Bwana, historia hii aisee imeshtua watu wengi sana. Bwana msanii Rayvanny kupitia nyimbo yake ya Oh Mama Tetema Remix ambaye amemshirikisha mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nora Fatehi, lakini pia Rayvanny mwenyewe amekiri wazi, ameweka wazi pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba namshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kufikisha hiyo ndoto yake ambayo alikuwa hategemei kama ndoto itaweza kutokea, kwa sababu ni ndoto kubwa sana kwa msanii kama Rayvanny kuweza kufikisha views bilioni 1, yani ya kutegemea, yani ni matokeo makubwa sana ya nyimbo yake ambayo inafahamika kwa jina la Oh Mama Tetema. Bana Rayvanny ameshukuru kwa sababu ya ukubwa wa hii nyimbo baada ya watu kuipokea. Nikukumbushe tu hii nyimbo ya Oh Mama Tetema ilishatokaga na Diamond Platnumz ile ya mara ya kwanza, lakini kwa sasa imetoka remix ya Oh Mama Tetema. Lakini kwa history ambazo ninazo au historia ambazo ninazo, nyimbo ya Oh Mama Tetema ni nyimbo bora ya wakati wote, inashika nafasi ya pili kwa kuwa na views wengi katika mitandao ya kijamii, yani ikishikiliwa na nafasi ya kwanza ya nyimbo ya dogo mmoja hivi amazing sana ambaye anafahamika kwa jina la Mavokali ambayo inafahamika kwa jina la Mapopo. Kwa hiyo ile nyimbo Mapopo ndio ina views nyingi yani watu wengi wameitazama katika history, yani toka Tanzania iundwe. Kwa hiyo Mapopo ya Mavokali ndio imeshika nafasi ya kwanza, lakini nyimbo ya pili ni Mama Tetema ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, yani DP Simba. Lakini kwa sasa Oh Mama Tetema Remix imekwenda kushika nafasi ya kwanza kwa kuwa na views wengi, yani views bilioni 1 katika siku 28, yani ndani ya siku 28, yani hakuna msanii yoyote ambaye anatokea Afrika Mashariki, lakini pia anayetokea jangwa la Sahara ambaye amewahi fikisha views bilioni 1 kwa siku 28. Hii ni heshima kubwa sana kwa mziki wa Bongo Flava, lakini hii ni heshima kubwa sana kwa wasanii ambao wanafanya vizuri, wanajitafuta, wanafanya mambo makubwa sana kuiwakilisha Tanzania katika mipaka ya nje ya nchi. Kwa hiyo una lipi la kuongea kama wewe ni mshabiki wa Rayvanny, lakini pia kama ni mshabiki wa muziki mzuri, kwa kuwa msanii huyu ameweza kutisha kwa upande huo, ameweza kufikisha idadi kubwa sana ya watu ambao wameweza kuitazama na kusikiliza huo wimbo wa Oh Mama Tetema. Shout out sana na big respect kwa Rayvanny aka Chui, amezidi kutuwakilisha sana Tanzania. We call me back OTK Classic Presenter. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kudrop hapa chini katika pop up cha subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Swahili Top. Bye bye.